Ebana, mara baada ya star wa Young Africans Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba mwingine kuendelea kusalia ndani ya Young Africans, mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema Aziz Ki analelewa kama mtoto na GSM. Hisia zangu zinaniambia Aziz Ki aliamua kusaini Young Africans muda mrefu uliopita, na ukweli ni kwamba alisaini mkataba wa Young Africans mpya kabla hajaenda likizo nyumbani. Sina uhakika sana kama alipata ofa kubwa kuliko aliyowekewa mezani na Young Africans. Ninachofahamu ni kwamba Young Africans hapa karibuni walitengeneza mazingira ya kujitekenya kisha kucheka wenyewe. Walitengeneza mazingira ya kibiashara katika saini ya Aziz Ki kumfanya ng'ale na jina lake lichomoze zaidi katika harakati hizi za usajili. Aonekane kama vile ni mchezaji mpya aliyewasili nchini, wakatengeneza mazingira kwamba Aziz Ki alikuwa hajasaini kwao, wakati walijua wazi kwamba Aziz Ki alikuwa amesaini mkataba mpya. Hata rais wao Young Africans Hersi Said aliwapiga chenga ya mwili waandishi wa Afrika Kusini kwa kuwaambia Aziz Ki hajasaini Young Africans, halafu ndani ya saa 24 akatangazwa amesaini mkataba mpya. Nilifahamu ugumu wa Aziz Ki kuondoka nchini. Aziz Ki amelelewa kama mtoto na familia ya GSM pamoja na ile ya Hersi. Yeye, mama yake mzazi pamoja na dada yake wamekuwa familia ya Young Africans klabuni hapo. Kabla ya hapo klabu ambayo ilipaswa kumuondoa Aziz Ki nchini ingepaswa kufanya kazi ya ziada. Kuna tofauti ya dau la mshahara au malipo ya kusaini mkataba ambalo lingeweza kumuondoa Aziz Ki nchini, lakini ilipaswa kuwa dau kubwa maradufu. Lilikuwa ni swala dogo tu kwa Aziz Ki kusaini Young Africans mkataba mpya, tofauti na watu wengine walivyokuwa wanafikiria. Uamuzi wa Aziz Ki kuondoka au kubaki Young Africans unabakia zaidi kwa mama, kwa sababu mama yake alikuwa na maamuzi kuliko wakala wake. Lakini ukiachana na hayo, kuna raha kubwa ya kuwa Aziz Ki katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Unaishi kwa raha mstarehe, unaishi kama Ronaldo au Messi kila unapopita, kila unalofanya. Jambo hili linawasumbua wanasoka wengi waliopata ustaa nchini, wawe wa kigeni au wazawa. Kwa wageni wengine, rafiki zangu kina Mukoko Tonombe waliamua kuoa hapa. Nadhani hii ilimsumbua sana hata rafiki yetu Fiston Kalala Mayele. Wakati alipokwenda Misri, akili yake ilikuwa ameiacha Young Africans na Tanzania kwa ujumla. Akachukua muda kuzungumzia mambo ya Young Africans kuliko mambo ya Misri. EDO Kumwembe akizungumzia hisia zake na sakata la Stephane Aziz Ki kusaini mkataba na Young Africans na kusalia nchini Tanzania, akiamini Young Africans walitengeneza sinema iliyoweza kumthaminisha zaidi na kumpa thamani kubwa mwamba wa Gadogo Stephane Aziz Ki anayelelewa kama mtoto na familia ya GSM, yeye, mama yake na dada yake ambao wote wanaishi hapa nchini Tanzania. Kwa mapenzi makubwa ambayo wanayapokea kutoka kwa viongozi wa Young Africans na familia Hersi, basi wamekuwa kama wanafamilia wa Young Africans. Kwa hiyo basi haikuwa kazi rahisi kumuondoa Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha Young Africa.